And we are back. Thank you so much for staying with us. We are here with our farmers, our women who play a very key role in the agricultural sector, but they still face a lot of barriers while at it. Now, we left it at the patriarchal system, which sometimes doesn't really favor our women in agriculture. Na ningependa hapa Jemima aniambie, we kama mwanamke ambaye uko very passionate about mambo ya ukulima, ushaipitia hiyo changamoto ambayo uko na ndugu zako, unataka kupewa shamba lakini umenyimwa kabisa?
Unaweza pata uko na nguvu, uko na akili ya kufanya agriculture, lakini sasa hauna pahali pa kufanyia. Uko kwa mandugu zako. Sasa sisi kama walio wamehesabu msichana umetoka umeenda. Sasa tungependa watupee shamba hata sisi tu.
Na hivyo ndio iko kwa Waluhya. Nyi Waluhya wengine, hiyo ni kitu ambacho mmepitia? Umesikia hiyo ngumu? Mnateseka sana.
Sana.
Ni nini mnataka ifanywe ndio wanawake kama nyinyi ambao mko katika sekta ya agriculture mkae ni kama mnasaidiwa? Clement, unataka aje?
Alisema aje? Rights za mwanaume na za mwanamke zikuwe the same.
Niliona ukipiga makofi.
Yes. So me, I remember back years back there, my mother died. Alikuwa na shamba. Eh? So my mom has died. Inaonekana sasa hapo ndio tuko wote. We were five, two girls, two boys, three boys. So the boys were, mumezika mama yenu, you need to move out. Move out, hamuna chochote chenu hapa. You see? And we are still mourning, you see? We are still mourning. But ladies, move out of this compound. I remember my dad, the dad, that born. He's a boy. Mi alinishikia panga karibu kuniua. Get out of here. Enda penye umeolewa. Hamuna chochote chenu hapa. And those boys wakachukua everything. Waka sell everything. You see? Up to date sisi hatuendangi hapo. Hatuna right ya hiyo shamba. And I normally talk to many ladies outside there. Kwenu ni saa zile wazazi wako wangali hai. You remain with your brothers, forget about that family. Yes. So I normally tell mama wengi, please, point moja tu. Tafuta tu kwako pale point moja. But as for me, I'm at Kienyeji's. I do my best.
Ukijua kwamba kule mbele kuzuri.
Yes. And for my babies, I have two girls, one boy.
Sasa
I will make sure out of those two girls, I give them something.
Yes.
Yes.
muhimu sana kupigia makofi.
Yes. I
Fanya kazi kwako Miriam, nikuje hapo wakati Hudson anazungumza akataja kitu kimoja kuhusiana na, hata wewe ukasema kuhusiana na organic. Kwa nini unapigania twende organic farming?
Organic farming ndio farming ilikuwa inafanywa hata na mababu zetu, na mumeona vile pesticides zimekuja, lifestyle diseases zimekuwa mingi. So ukikaa chini ufikirie, unaona hizo siku za mababu zetu hatukuwa na hizi maugonjwa zote. Na ukiangalia mostly ni hizi pesticides zinawekwa kwa mboga, kwa chakula, alafu zinaenda zinaleta changamoto kwa health ya watu. So nikakaa chini nikafikiria, unajua hizo siku zetu I'm not so young by the way, so ulikuwa unaona grandmother anapanda mboga, anachukua mbolea ya zamadi ya ng'ombe ama kuku ndio inamwagiliwa, anatengeneza mbolea yake hapo kwa compound.
kuku.
Hiyo ndio inatumika kwa kuweka kwa mboga, kupanda mahindi, kupanda mboga ya kienyeji, chakula yake yote ilikuwa ni hivyo. So mimi na vile niko very passionate about health and wellness, naona those were the best farming practices which zinakuwa extinct because tuna adopt a lot of modern farming. So ni nani atabaki kufanya zile farming ile farming yetu ya organic ya kitambo? Hakuna. I've been to the US and I once went to an organic market. It's very expensive. Very, very expensive kwa sababu chakula mingi zimekuwa modified. So sisi tutajaribu tuwezavyo, tujisukume, tuhakikishe tumerudi, tumeretain hiyo organic farming na hiyo organic food ile yenye mababu zetu walikuwa wanakula, na tutakuwa a force to reckon with in the marketplace so that wale wanatamani kula hivyo Watakuja kwetu sisi, tutakuwa now the people in that space to be able to provide that organic food.
Right. Great. Now, listening to you speak, Miriam, it's very evident that organic farming has a lot of benefits, both to the human being's health and also the soil health as well.
Yes. Yes.
And I want to come to you, Mr.
Yes.
Hudson. Is it possible, is it doable to go 100% organic farming in the country?
Yeah, thank you very much for that question. Now, I think organic farming as it is now, because we've been using a lot of chemical fertilizers, yeah? It's not like, for many farmers, it's not, they find it difficult to switch once into organic farming. But then gradually, like right now, what we are promoting is for those people who are used to using chemical fertilizers, they can start by mixing, like integrating, like you use a bit of chemical fertilizer and then with organic. And then in the long run, you can wean the chemical fertilizers off. And now for you just start using organic fertilizers because our soils are very much, degraded. And the way we've been using fertilizers, they are like, there is a high dependency on chemical fertilizers. And for those who drink like alcohol, if you can take 2 bottles of beer and get drunk, if you do it like a week later, you will not need 2. You'll have to increase like and take 3, and you'll keep on increasing.
Right.
And that's the effect the fertilizers we've been using are having on our soils. Like for a farmer who used to produce like, let's say 10 bags, using 10 bags of maize, using 3 sacks of fertilizer, they will need more of fertilizer. Like as time goes, there is that addictive.
Aspect. Will the production be the same? If, for example, I was doing 100% chemical fertilizers, I was getting this yield, and now I switch to organic farming, will I still get optimum harvest from my farm?
If you do it gradually, like that a drastic shift, you won't have the like effects felt. But then if you do it gradually, gradually, in the long run, you'll achieve what the chemical fertilizers are achieving now and even surpass, because and even get more benefits, because with the organic fertilizer, you are improving the soil health. Like there are, microorganisms which are beneficial in the soil that will keep them now living. And you'll also find other beneficial lives growing. And so there are many benefits even to the environment associated with the organic farming, as opposed to the chemical fertilizer, which is being blamed for like some of the health diseases that, human health diseases that we are facing, and also pollution to the environment.
Right.
And so the way to go is organic fertilizer, but the organic manure, but then do it gradually, and in the end, you'll achieve the balance and even surpass what we are achieving now.
Gradually. Good.
Okay.
Thank you.
Miriam, namna umekuza, tumesema tangu 2014, right?
Yes.
Najua kule mbele unalenga kitu, future yako unapangaje?
Future yangu ni mostly to transfer these skills to the next generation. Hiyo ndio future. Na sana sana ukiangalia kama hii kazi ya mboga ya kienyeji, ukiona kama hawa mama huwa wanaambia wale the younger generation in the company hawajui kutengeneza hii mboga. So sometimes we even pull out some of them wakuje pia wafanye nini, waelewe. So the future plan is to transfer these skills to the next generation. So that means training.
Right.
Yes.
Good. And I'm very curious to find out, sijawahi enda mahali kwa greenhouse nikapata mboga ya kienyeji inapandwa pale ndani ya greenhouse. Is it doable? Do we plant mboga za kienyeji kwa greenhouse?
Yes, it's doable. We have greenhouse vegetables. And that is why we are, yeah, that is why we are very particular ourselves.
Ya kienyeji.
We will always know because organic vegetables zinafaa zikuwe na jua. It gets direct sunshine. And also the taste is very different.
Ya kienyeji, ya nje.
Yes. Kuna kunde ya greenhouse na kuna kunde ile imepandwa organically na imepata jua under natural resources. So ile kunde ya greenhouse ukipika na upike hii kunde ingine, there is a difference in taste. So ziko Na kuna wale wanakula kama managu, ukipata hii kali, hii kali unajua ni organic. Kuna ile ingine inakaa tamu, na watu wengi siku hizi, mimi sijui mbona watu siku hizi wanapenda mboga tamu, hawataki mboga kali.
But does it change the nutrition benefits? Umesema taste itakuwa tofauti.
Of course, yes. This original, like if you test this managu, that bitterness is chlorophyll. Chlorophyll inasaidia nini?
Malaria.
Yeah.
Ah, okay. All right. Thank you, thank you, thank you, thank you so much.
Nashukuru sana kuja kwenu siku ya leo na naamini kwamba mtaendelea namna umesema Clementine kwamba tupiganie yule mwanadada mdogo.
Asante.
Kwako mtazamaji vile vile umeona kazi ambayo tumefanya siku ya leo ni kwa ajili wao kujituma na kuamini kwamba kesho yao ni tofauti na leo. Nisemeje sasa? Salia na Mwenyezi Mungu, kumbuka tutatimiza ndoto, tutafaulu sana. Jina langu ni Emmanuel Terer.
Thank you so very much for joining with us all through the week. All the farmers that made this week a success, we say a very big thanks. And of course today, Mr. Hudson, thank you for being here from BioVision Africa Trust, and Miriam from Kienyeji Store, and my women hapa, eh? Asanteni kwa kuja. Tuendelee na kazi nzuri na tutahakikisha mnapata mashamba, si ndio?
Hii ya mama wanikatieko kidogo.
Right, so we've come to the end of the show. Thank you so very much for watching. We'll see you again with a lot more when it comes to all matters agriculture. Until then, do have yourselves a fantastic weekend. My name